Mungu kwa rehema zake na pendo lake kunifikisha mahali hapa. Najua ni Mungu tu, kwa sababu wako mateja wengi, mbona hawajafika hapa? Hawajafika hapa, na tunaongea nao sana. Tunaongea nao sana, wengine nakutana nao barabarani humo, hakuna wanaoliwaza zaidi ya kuwaibia watu na kwenda kutumia hivyo vitu. Lakini namshukuru Mungu sana kwa rehema zake, kwa sababu baba kuna kipindi alihubiri sana. Kipindi hicho nilichokuwa nimeamua sasa kushikamana na imani hii, alihubiri sana vitu vingi, alisoma maandiko mengi, alisoma ile Zaburi ngapi? Zaburi 90 ngapi? 90 ngapi, kwamba Mungu alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwamba baba sisi anatuonyesha njia ni namna gani tutembee kwenye huu uzima. Ni namna gani ili uzima uendelee.
Amen. Amen.
Tunakuja ku update uongezeke. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kama mnakumbuka, mimi mkono wangu huu ulikuwa kama wa Elisha, ulikuwa ukikaa hivi ni hivi tu. Yaani ulikuwa ukikaa hivi ni hivi tu, yaani ulikuwa ufanyi chochote. Ulikuwa ufanyi chochote. Yaani ulikuwa uwezi hata kuinuka hivi. Ulikuwa uwezi. Yaani ulipooza kabisa. Lakini cha kumshangaa Mungu, kuna kazi ambazo baba alikuwa ametoa maagizo hapa kwamba wote waliopo hapa waende kusaidia pale kwenye ujenzi. Cha kuja kushangaa pale nikajikuta tu kutokana na zile injili nikajikuta zege na koroga, zege na koroga, koroga zege, nachakata mchanga, na huu mkono unaweza kuona hivi, lakini huu mkono umegeuka kuwa chuma.
Amen.
Yaani umegeuka kuwa chuma. Japokuwa kuna mtu mwingine anaponisalimia anakuwa kama anatetemeka, anajua unauma.
Amen.
Hapana, hapana. Yaani umegeuka kuwa chuma. Kwa hakuna sababu ambayo itasababisha nisiendelee na wokovu.
Amen.
Kwa sababu kazi napiga, kazi ya mitumba ikishindikana zege na koroga.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mahali nitakapokwama.
Amen. Amen.
Kote kote niko vizuri kutokana na huu uzima aliohubiri baba mpaka leo hii tunaona mambo mengi yanawezekana.
Amen.
Nilikuwa teja kabisa, teja kabisa, teja kabisa.
Na nywele zilikuwa hamna.
Mama yangu yule pale shahidi alikuwa analia kila siku. Stuli ilikuwa inaungua kwa mishumaa. Ilikuwa nyeusi stuli, stuli mpya. Tunachoma, tunapasha kigai pale kwa ajili ya kusaga unga. Hivi vigai vya marumaru hivi ndio tulikuwa tunatumia kusagia. Kwao ni mishumaa ndani, ukifungua ni moshi, moshi balaa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu zilitumika njia nyingi niache dawa hizo. Na wengine walienda kwa waganga, waganga wakasema labda mpake mafuta ya nguruwe kwenye sigara. Mimi nilipoona mwingine amepaka, yani anakohoa mpaka damu, nikasema hapana, hapana, haya mambo mimi haya hapana, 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 nitafute tu njia nyingine ambayo labda nitaweza kusaidika. Nikaenda rufaa ikashindikana, nikajikuta naenda rufaa, nikitoka narudi navuta na kunywa pombe kali, napo nilikuwa najipeleka kwenye hatari zaidi. Lakini hiyo 2018 mwishoni nilipoamua kuambatana na imani hii, ndipo hivyo vitu vimebaki kuwa historia.
Amen.
Vimebaki kuwa historia. Historia, historia kabisa. Historia kabisa. Kweli nilikuwa siwezi kukimbia hapa mpaka Isyesye, lakini ukiona ninavyopiga wepa unajua mtu huyu ana uzima. Mtu huyu ana uzima. Kwa baba anahubiri uzima, lakini tupo tuliouthibitisha. Tumeuthibitisha. Nina uhakika nenda pale rufaa wanakunywa dawa lakini unga wanavuta. Wanavuta kabisa, labda ni dozi tu imepungua, lakini kuvuta wanavuta, pombe wanakunywa. Yaani kwa sababu wale maisha yao ni wizi na yani kwa wao hela zao ni starehe tu. Namshukuru Mungu sana na baba ameniepusha na vitu vingi na niliupata uzima, lakini baadaye yakaanza kuingia malengo. Malengo kwamba nina uzima sasa. Baba hata jana amekumbushia kwamba kuna watu hapa unakuta nafikiri kwamba baba singeniruhusu tu niende mahali nikapige kazi, nipambane hizi shida zote nizimalize hizi. Lakini kumbe hapana, ni njia za shetani kutuondoa kabisa kwenye ramani hii na picha hii tuliyokusudiwa na Mungu. Ni kweli kabisa.
Vigogo, na nilishukuru sana Mungu. Nilishukuru sana Mungu kwa sababu mimi ningeenda kule. Ningeenda kule kwa sababu nilikuwa na malengo kwamba nikalime, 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 yani nikija hapa matatizo madogo madogo yote niyamalize.
Muulize mzee wangu.
Lakini kumbe ni njia tu za shetani kutusemesha ili tusitimize malengo ya Mungu aliyotusaidia na sisi kuwepo hapa.
Kweli.
Mimi namshukuru Mungu sana, Baba ametuwekea vigogo vingi. Mpaka leo hii mimi mbele yangu naona ibada tu, sioni kingine. Sioni kingine.
Amen.
Na ninapozidi kuona ibada tu, na naona kuna vitu, kuna kuwezekana jina linaanza kukua taratibu. Na nitafungua ofisi, nitapanga tu viatu pale kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Kwa ajili ya kwamba wapo mateja, wapo ambao walikuwa mateja wameokoka na wanaishi bila kumlemea yoyote, bila kuiba cha mtu yoyote.
Amen.
Kwamba yani pale ni sehemu tu ya kumtukuza Mungu, sio kwamba maisha hatuyawezi. Na sioni kuwa na njaa kwa sababu nimeshakwambia spedi naishika, zege na koroga. Kwa hiyo hata mitumba ifungiwe, sioni kukwama popote popote.
Amen.
Lakini yote hayo yametokana na Mungu kupitia watu wake.
Amen.
Ndio maana nimesema mwanzoni, naomba Mungu anipe moyo wa fadhila, kwa sababu walisimama na sisi kwa mazingira yoyote, kwa hatari zote. Tulikaa hapa kanisani, walikuwa lazi, yani walikuwa lazi na mambo yoyote yatakayotokea. Kwa sababu nimewahi ongea kwamba huko nyuma, kwa namna tulipokuwa tunakwazana kwazana, ilikuwa yani mpaka mtu ina asili inapanda, unatamani uinue kisu au ushike nyembe umlalue lalue, kwa sababu mimi nilikuwa sina nguvu, lakini nyembe zilikuwa ni dakika mbili mbele. Yani hasira ikipanda, naona mtu amenizidi, amepanda hewani, basi huyu anapigwa topazi, anapigwa kiulizo mgongoni cha wembe, na mgongoni kujikuna uwezi ukipigwa wembe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuna yule furaha ambaye aliondokaga, tulikwazana sana huko nyuma. Sasa unakuta mtu atumii pilipili, weka mapilipili kwenye mboga. Mtu huyu atumii hiki, eka pika anavyojua. Siku ile hasira ilinipanda sana, lakini kasema Mungu nakushukuru kwa sababu niko mazingira ya kanisa yanatutreat na yanatuongoza twende inavyotakiwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo walisimama na sisi kwa mazingira mengi, walitutetea katika mambo mengi kiasi ambacho ndugu zetu hawakuweza, rafiki zetu hawakuweza, wazazi wetu hawakuweza, walibaki kulia tu, walibaki kulia na kupata pressure na kuanguka. Kiukweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kupitia wazazi hawa. Ni wazazi ambao hata leo mama yangu yule pale yupo pale mama yangu, lakini yani kwa namna ninavyoonana na mama wa hapa, yani unakuta ni zaidi hata ya mama yangu kabisa. Yani sijajua moyoni ndio ilivyo.
Amen.
Yani ndio hiyo furaha nitakayokuwa nayo nitakapomwona mama wa hapa ni tofauti na mama yangu, lakini japokuwa naye nampenda, ndio maana nahitaji amwabudu Mungu awepo hapa kwa kule kusaidiana naye tu.
Amen.
Lakini pia nimeanza kufuga kuku pale, mwambia mama achana na mambo ya shamba, tulia hapa, mche Bwana.
Amen. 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 Amen.
Naona sasa zinataga mayai kwa vurugu. Naambia mama, ukutaga tu mayai, weka ndani, weka ndani. Huko nyuma hizi kuku ningekuwa nimeshaiba, nimeenda kuziuza huko, kwa sababu mimi nilikuwa chochote ninachokiona mbele naona ni hela. Nilikuwa namkumbusha kwamba niliibaga shoka akamshika mtu mwingine. Yaani nilibeba vitu vingi pale nyumbani, lakini leo hii anamtukuza Mungu kupitia maisha haya.
Amen. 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 Huyo Bwana.
Namuomba Mungu sana anipe moyo wa fadhila. Sitakuwa na mengi, lakini namuomba Mungu sana sana, kwa sababu nilikuwa nina haki zote zote za kuitwa marehemu.
Kweli? Kweli?
Pia namshukuru Mungu hata kupitia baba yangu huyu, mama Arune na wengi hapa kanisani, kwa sababu nakumbuka kipindi kile naacha mtumishi Fred aliongea kwa huruma zote, lakini mimi tayari wakati pepo lishanivamia. Mama nakumbuka aliongea kauli moja tu kwamba kama unaenda kunywa kanywe sana, lakini ndivyo ilivyokuwa kweli. Nilienda kunywa kwa sababu kila nitakayekutana naye anasema wewe si mtumishi, wewe si mtumishi. Kwa hiyo ilikuwa ni kupita tu vichochoroni na kupitiliza kwenye banda. Kwa hiyo nikawa naongeza dozi za kunywa sana.
Kwa sababu aibu ilikuwa kubwa mtaani. Kwa kumbe shetani ndio ilikuwa njia rahisi ya kuninyonga kabisa. Lakini namshukuru Mungu nilivyorudi na kuamua maamuzi haya, nina raha kuliko tajiri yoyote.
Amen.
Nina raha sana. Namshukuru Mungu kupitia haya. Amen.
Amen.